Bwana, katika upande wa burudani kuna mambo mengi sana ambayo of course yanakuwa na rise up katika mitandao ya kijamii ambayo haya almost yanakuwa na blow up kwa kiasi kikubwa sana na kuacha maswali mengi sana kwa watu na kuwafanya pia watu bwana waendelee ku rise up some doubts na vitu kama hizo ambazo of course zimekuwa zikileta game kuifanya pia endelee kuchangamka kwa namna moja au nyingine. So kuna hii issue ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii right now na ikimhusu moja kati ya macelebrity wakubwa sana kutoka hapa 255 ambao wanafanya vizuri sana katika engo ya music na wamekuwa wakitoa burudani ambayo ni ya next level naweza nikasema, na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaiwakilisha pia 255 au Bongo nje ya mipaka Tanzania kutokana na kile kitu ambacho wamekuwa kikideliver kila siku, kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinakuwa ni vikubwa sana on spot na vimeendelea kufanya vizuri sana katika spotlight huko juu na kuendelea kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo mziki unazidi kukua na kufikia level ambayo imekuwa ni kubwa sana kutokea hapa 255, na maartist wetu wanavyozidi ku glow up ndivyo ambavyo pia hata maokoto yanazidi kuongezeka sana. So wanakuwa wanafuatiliwa kwa asilimia kubwa sana na engagement pia inakuwa ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter, TikTok, Snapchat, lakini pia na platform zingine ambazo ni special kwa ajili ya kuweza kuuzia mziki kama YouTube, lakini pia Spotify, Deezer, Amazon, Audiomack. Huko kote bwana kumekuwa kuna engagement kubwa sana ya watu ambao wanakuwa wanafuatilia. That's why tumekuwa tukiona baadhi ya chart ambazo zinakuwa zinatoa reports ya kila wiki, ni msanii gani ambaye amekuwa akifuatiliwa sana kwenye wiki, ni msanii gani ambaye amekuwa akiwa na numbers kubwa sana kwa mwezi, au ni msanii gani ambaye anaongoza kwa followers au subscribers katika mtandao fulani, either ni YouTube au ni Snapchat au ni TikTok au ni Boomplay, Audiomack, Deezer au ni Amazon. So hiyo ni kitu ambayo imekuwa ni real kabisa na imekuwa ikitokea mara kwa mara. So kuna hii issue ambayo imekuwa ikihappen katika mitandao ya kijamii, lakini pia imeweza kublow up kwa kiasi kikubwa sana ikiweza kumhusisha superstar kutoka hapa 255, na huyu bwana si mwingine bali ni Zuchu ambaye huyu ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Hilo liko wazi na watu wengi tumekuwa tukielewa na tukijua since tu wameweza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi, lakini pia ukiachana na hapo pia Zuchu bwana ni artist ambaye yuko side under record label ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akipea na infos nyingi sana na Diamond Platnumz. So kuna hii video ambayo imeweza kuonekana bwana Zuchu akiwepo nyumbani kwake na akiwepo pia na mama yake mzazi, lakini pia akiwepo na Lil Ommy wakiwa katika harakati za kuhakikisha kwamba wanaikamilisha album ambayo Zuchu ana expect kuweza kuitoa. So wamekuwa akiipangilia ni nyimbo gani iweze kuanza, nyimbo ya pili, nyimbo ya tatu mpaka nyimbo ya mwisho iweze kukaa. Na kwa nini Lil Ommy? Kwa sababu Lil Ommy ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye industry ya music kwa kipindi cha muda mrefu, so ana experience ya kutosha sana kwamba mziki gani ukianza basi utaweza kumvutia mtu mwingine kuweza kusikiliza tena mziki unaofuatia mpaka anapofika namba ya mwisho kabisa katika mziki ambao upo kwenye album. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ni moja kati ya surprise kubwa sana kwa watu na kuweza kuona kwamba kweli Zuchu basi yuko on work na anafanya kitu kikubwa sana na anafanya mziki kwa purpose ya kuweza kuwaburudisha watu, lakini pia kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe basi haumwachi kinyonge kwa namna moja nyingine, kwa sababu tumeweza kuona muda mchache sana walikuwepo kipande cha Dubai na Diamond Platnumz wakiendelea kupari, lakini pia kuongeza connection na kufanya pia ngoma zao ziendelee kusikilizwa na watu tofauti tofauti, kwa sababu Dubai ni place ambayo ina watu wa nchi tofauti tofauti, so mziki wao unakuwa ni easier kuweza kuwafikia watu wengi sana kwa muda mchache. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni kitu ambayo of course imeweza ku blow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni moja kati ya video ambayo ina trend sana na asili yake bwana imeweza kutokea kule Snapchat. Na kumbuka kwamba Snapchat bwana ni sehemu ambayo of course celebrities wengi sana wamekuwa wakitumia kama ni sehemu ya kuweza kuexpress maisha yao kwa asilimia kubwa sana, kuanzia siku wanavyoamka, lakini pia mpaka wanaweza kulala. So wakaona it's better kuweza kushare, kuweza kuwaonesha watu ni kwa jinsi gani ambavyo wana keep on working, wanazidi kufanya kazi na wanaendelea kufanya vitu ambavyo vitakuwa ni productive sana baadaye hapo, kwa sababu tunaelekea miezi ambayo of course inakuwa ina masherehe mengi sana kama Christmas, tunaenda mwaka mpya, vitu vinahitajika kuwa ni vitu ambavyo of course ni vyenye vibe sana, ambavyo of course vitaenda kufanya pia watu wazidi kuenjoy na kuendelea kusahau zile baadhi ya shida, kwa sababu wapo katika big hustle ambayo hii hustle ndio ambayo inaenda kuwafanya wa keep busy, so wanahitajika kuweza kupata mziki ambao unakuwa ni smooth, ambao huu unaenda kuwafanya waondoe stress na kujikuta wanakuwa busy sana katika kugrind, kufanya mambo yao yanakuwa yananyooka kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa na positive impact au impact kubwa sana ambayo ni chanya kwa asilimia kubwa sana haswa kwa Zuchu, lakini pia hii inaweza nikasema kama ni win-win situation kwamba Zuchu ana win, lakini pia na sisi as the fans tunakuwa tuna win kwa namna moja nyingine, ili kuhakikisha kwamba anajivutia mazingira bora zaidi ya kuweza kuburudika, lakini pia kwa Zuchu anatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuongeza idadi ya followers, lakini pia na kuweza ku increase pia kipato chake kwa namna moja nyingine. So hivi ni vitu ambavyo vimekuwa viki blow up kwa asilimia kubwa sana na vikipewa attention ambayo ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii na ni kitu ambacho kiko real. Baada ya hapo bwana, kuna baadhi ya maneno pia ambayo Zuchu alikuwa anazungumza na mama yake mzazi, baada ya mama yake bwana kuweza kuonekana kwamba kuna nyimbo kwanza ambayo alikuwa anaimba, na hii ni nyimbo ambayo inaitwa Komasava ambayo of course ameweza kuifanya Diamond Platnumz ambaye huyu ni mpenzi wa Zuchu. So katika kuzungumza bwana, Zuchu ikaonekana kwamba yuko na admission kubwa sana kuweza kuadmire kwamba one day one time anataka kuweza kufika level ambazo Diamond Platnumz basi ameweza kuzifika au kuweza kukaribia zile level ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzikaribia, na mamake akausita bwana kuweza kumpatia maneno ambayo of course yalikuwa ni ya nguvu ya kuhakikisha kwamba anamotivate mwanaye aweze kufika zile level ambayo Diamond Platnumz bwana zimekuwa ni easy ya kwake kuweza kuzifikia au kuweza kuona kwamba ni sehemu ambayo ni ya kawaida sana kuweza kufika kwa namna moja nyingine. Hii ni kutokana na juhudi ambazo anakuwa anazi pay out, lakini pia nguvu kubwa ambayo anakuwa anaionyesha katika kitu ambacho anakuwa anakifanya anachokiamini. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii ni moja kati ya issue ambayo of course inaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo right now bana artist wako busy sana kuhakikisha kwamba mambo yao bana yanazidi kunyooka na vitu vinazidi kukaa katika mstari. Kumbuka kwamba kila artist yuko busy jikoni ana cook ma hit song mengi, so huenda kuwa kuna mtafaruku au pollution kubwa sana ya mahits ambayo yatakuwa yanapigwa siku ambazo zinakuwa zinakuja hapo mbeleni, kuhakikisha kwamba mziki unakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kweli ni chanzo cha kuingiza pesa au mapato. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.